Yes, Wakenya, nataka kusikize hii warning ambayo Rigathi Gachagua amempatia Uhuru Kenyatta, kwa sababu inasemekana ya kwamba Kasongo ana mpango ya kuingiza Uhuru Muigai Kenyatta ndani ya hii government chafu. Na sasa nataka kusikize warning ya Rigathi Gachagua kwa Uhuru Kenyatta. Sikiza hiyo.
Sasa leo he has come up with another con game deception. Very big one tonight. Ameita ma TV saa moja. Saa moja leo. Amepanga Wakenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie Wakenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya? Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4. At 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe. Because mimi nakujua. Ulikuwa unapanga kuja kudanganya Wakenya at Vision 2060. At then our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? We don't want our son President Uhuru Kenyatta aingizwe in that mix. We want President Uhuru Kenyatta apatiwe nafasi to retire in dignity. Alitufanyia kazi miaka 10, apewe nafasi apumzike. Kama Uhuru kuna kazi anataka kutoa maoni, angoje next year tukichukua serikali akuje atushauri, lakini asikubali. President Uhuru Kenyatta must not agree to be drawn into that deception. Na akikubali ataaibika. Hata ile siku Ruto alienda Ichaweri, si Uhuru aliaibika? Watu walipiga kelele sana. We don't want, wewe Ruto, don't drag our son into that nonsense. Wewe weka Kipchumba Murkomen akuwe team leader wa hiyo kitu. Ama ile Francis Atwoli. Si yako na watu wengi? Si apatie Atwoli. Give one of those characters mnakaa na hawa. What I urge you to do, Bwana President, tonight, when you come to the TV at 7, many Kenyans have been switching TVs off when you come there. True or false? Please take time. Tell Kenyans why you ordered abductions of Gen Zs. Yeah? When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons.
Yes, wadau, sasa wewe ukuwe ni wa one term ama two term, mtu wangu, uamuzi ni wako, kwa sababu we mwenyewe unajua umefinyika wapi. Kama umeona ni sawa ni two term ni sawa, kama umeona ni one term pia uamuzi ni wako. Twende sasa.